Serikali imekamilisha mchakato wa kuunda mamlaka mpya ya viuatilifu na afya ya mimea nchini TAPA yenye lengo la kuboresha ufanisi, kumaliza malalamiko ya wakulima kuhusu matumizi ya viuatilifu visivyokidhi uwezo pamoja na kudhibiti mazao yanayoingizwa nchini yakiwa chini ya kiwango. Alfani Lihundi anaripoti kutoka Arumeru, Arusha.
Japhet Hasunga ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na watumishi wa taasisi ya viuatilifu nchini TPRI ambayo siku chache zijazo haitakuwepo kutokana na kukamilika kwa mamlaka hiyo iliyoundwa kutokana na taasisi ya TPRI na kitengo cha afya ya mimea Wizara ya Kilimo.
Kwa hiyo TAPA inatokea baada ya kuunganisha sheria mbili, sheria ya afya ya mimea na sheria ya TPRI. Sasa tukishaunganisha tunaunda mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu, ndivyo itakavyojulikana. Sheria yenyewe inajulikana kama sheria ya afya ya mimea, lakini ndani kule sasa ndio kuna mamlaka ya afya ya mimea na nini na viuatilifu.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya TPRI Dr. Margaret Morel anabainisha baadhi ya shughuli zitakazofanywa na mamlaka hiyo.
Kanuni nyingine ni kuhusu kuanzisha kituo ambacho kitahifadhi taarifa za madhara ya viuatilifu. Tuna section hapa TPRI ambayo inashuka mambo ya toxicology, lakini sasa tunataka iwe zaidi ya section hiyo, kama ni kituo kabisa, kuwa hata na hizo takwimu za madhara ya viuatilifu kwenye vyakula na mazingira.
Okay.
Kaimu mkurugenzi wa huduma za ufundi anayesimamia maabara za utafiti Dr. Ephraim Njao anaeleza baadhi ya changamoto zilizopo katika uingizaji wa viuatilifu na jinsi zitakavyotatuliwa.
Waziri, hili swala la viuatilifu kuingia kutoka kwenye sehemu mbalimbali limekuwa ni tatizo la muda mrefu, na halitakiwi useme tu kwamba labda ni mtu wa TPRI au mamlaka itakayoundwa idili na ile issue. Mimi nafikiri lingekuwa channel hata kwa watu wa usalama.
Kutoka Arumeru mkoani Arusha, Halfani Lihundi, ITV.
Maafisa wa jeshi 20.